Mmekutana chuoni, wewe una elimu yako na yule na elimu yake. Iweje leo unaanza kumsikiliza mtu mwingine wakati mwingine hana moja wala mbili, anataka aje kuchafulia ndoa yako? Wanangu, kaeni mtulie tafadhali, kaeni muitunze ndoa yenu tafadhali. Hii ni bahati mmeikuta nyinyi, mmeungwa mkono na familia kama hii, halafu kesho na kesho kutwa ndoa yenu inakuwa ni ya siku mbili, mnaanza maneno ndani ya nyumba. Maana yake nini? Tafadhali mimi nasema nikisikia chokochoko sintokanyaga hapo ndani. Nikisikia chokochoko za aina yoyote sintokanyaga kwenye nyumba yenu. Mtaniuliza mimi, mtaniuliza. Na kama sintokuja mimi, sidhani kama kuna wengine watakuja kushiriki hapo nyumbani kwenu. Ninakuja kutoa salamu kwenu nyinyi. Hata wazazi wangu wale, kama endapo watakaa wanasikia chokochoko, wale wazazi wangu wa upande wa pili, kama watasikia chokochoko, maneno hayaishi ndani ya nyumba yenu, sidhani kama watakanyaga hapo. Mtawauliza wale, nini tatizo? Watu mna elimu zenu, mmesoma nyinyi. Nisingependa hicho kitu tafadhali, nisingependa hicho kitu tafadhali. Narudia tena, leo hadhara hii yote inawaangalia nyinyi hapa. Kuna wengine hapa ndoa zao zimevunjika tu humu ndani kwa sababu ya vitu vya kipumbavu tu. Leo kuna wengine humu ndani hawajapata waume wa kuolewa. Ona, tunawaombea Mungu nao wapate waume. Wale ambao hawajaoa tunawaombea Mungu nao waoe,
Unasikia?
waje watengeneze hadhara kama hii ambayo tumeshiriki leo ya vijana wetu. Tafadhali narudia nasema, tunza ndoa zetu. Watu wanalala wanaomba, watu wanakwenda kwa waganga. Kwa nini mimi nina mkosi gani? Mimi nina nuksi gani sipati mume? Au mimi nina mkosi gani sipati mke? Wewe leo umepata ndoa hii unataka kuichezea namna gani? Singependa hicho kitu. Sisi leo tunafarijika sana kuona hadhara hii imetuunga mkono kwa ajili ya kushiriki ndoa za vijana wetu hawa hapa. Alafu kesho na kesho kutwa tunasikia jamani, pale tulipokuwa tumeshiriki, wale wameshaachana. Watu wanakaa pembeni, wanakaa wanafurahi, wanapiga vigelegele, wengine wanapenda ndoa za watu kuachana wapate kuongea. Wakati wewe hujijui wewe Mwenyezi Mungu amekupangia nini. Tafadhali, kila mmoja aliyekuwa na mume naomba mtunze mume wake vizuri, aliyekuwa na mke mtunze mke wake vizuri. Mimi niko hapa, mama watoto wangu yule pale, nazeeka naye yule, nikigeuka upande wa pili wazee wangu wale pale, mzee Mgeruka yule mzee mwenzangu ana mke wake yule pale, wanazeeka naye. Una maana hawagombani ndani ya nyumba? Au una maana sisi hatugombani ndani ya nyumba? Tunagombana, lakini nafika mahali sisi tunaelewana ndani ya nyumba. Isije kuwa kukwaruzana kidogo basi wewe umefungasha unataka kuondoka na kuikwenda. Si ulimkwenda mwenyewe mume nini? Na waasa ndugu zangu, kaeni tutulie, kaeni mjitulize na waume zenu, mwatunze, muwalinde waume zenu. Na nyinyi waume kaeni mtunze ndoa yenu, muwalinde wake zenu.
Unasikia?
Chokochoko ndani ya nyumba hazijengi, mnapoteza baraka zenu ndani ya nyumba yenu. Nyumba gani ambayo inakuwa haiingiliwi na mtu, haitembelewi na mtu? Baraka wewe utaipata kutoka wapi? Nyumba ni watu, na watu wanakuja kutokana na nyinyi jinsi mnavyoishi ndani ya nyumba. Kiishi kwa furaha na raha, mstarehe, mkapenda ndugu zenu, mkapenda majirani zenu. Kila mmoja atakuwa anakimbilia kwenu nyinyi, anasema hebu ngoja twende tukamuone mwenzetu ameshikwa na nini huyu, mbona hajatoka siku mbili ndani ya nyumba? Utatembelewa na kuja kuangaliwa wewe, lakini wewe unajifanya kichwa maji, wewe hutaangaliwa na mtu ukipata tatizo.
Ni watu wakuja bwana. Mimi natoka Zanzibar, niko Tanga, Mbeya, kote ni kwangu huko, kote huko ni kwangu, lakini naishi vizuri na watu, sijisifu na wala sijinadi. Naishi na ndugu zangu vizuri, na ninapenda wanangu au familia yangu iliyonizunguka, nataka ifuate nyayo kunifuata mimi kama mzazi wao. Nisingependa mtoto aende njia tofauti tofauti na ile ambayo naitaka mimi. Kama nimelelewa kwa mazingira ambayo ni ya watoto wenye busara, nataka na kizazi changu kiwe ni chenye busara vile vile. Nasema sisemei kwa familia yangu tu, naomba hata hawa ambao nawaona sasa waliokuja kushiriki katika hadhara hii, napenda hebu tunzeni nyumba zenu ndani.
Asante, asante.
Kaa na mama watoto wako, zungumza vitu vya msingi, acha mambo ya umbea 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 peke yake.
Piga makofi na vigelegele namna hiyo.
Unasikia?
Asante sana.
Unasikia?
Unaacha watu wanafanya vitu vya msingi, unawaangalia, halafu wewe unaleta ujinga ujinga tu.
Unasikia?
Asante, asante, asante sana.
Singependa hicho kitu.
Asante.
Kila mmoja atunze ndoa yake, amtunze mume wake, amtunze mke wake ndani.
Amen. Asante.
Tulete mchezo bwana. Sisi tumezaliwa, tumelelewa katika kizazi ambacho kinataka tufanye mambo mazuri, tufanye mambo mema yenye mtazamo wa kuonekana kwa watu. Wewe leo unakaa unapoteza muda wako bure kwa ajili ya kuongea vitu vya kipumbavu. Namna gani? Tunzeni ndoa zenu. Kaeni mtulie nyinyi. Nisingependa kusikia